Ya karibu tena mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, na huu ni mwendelezo wa sehemu yetu ya tatu katika riwaya yetu hii ya Utamu wa Baba. Basi tunakwenda kuendelea pale pale ambapo tulipokuwa tumeweza kuishia katika sehemu yetu ya pili, na kama bado hujaweza kusubscribe, ya please please na kuomba subscribe hapa, lakini pia gusa kengele uweze kupata update zetu zote na mwendelezo wa story zetu hizi ambazo tunakuwa tunakokea hapa, mpenzi mtazamaji, na usisahau kuweka comment, like, pia usisahau kushare. Na tunakwenda kuanza sehemu yetu ya tatu kama ifuatavyo. Basi baba alininyanyua nami nikamshikilia, utadhani ndo mchezo wetu. La, kumbe ndio kwanza tunaanzisha mahusiano. Akanipeleka sebuleni na kunilaza sofani. Akanibinua nami nikabinuka. Akanivua kila kitu, nikabaki kama nilivyozaliwa. Naye akavua na kubaki uchi wa mnyama. Alinikamata mkono na kunishikisha dhakari yake. Oh, mashallah, baba alijaliwa mdudu mkubwa. Basi nilishika nikawa na minyaminya huku baba akihema juu juu, naye akawa ananipapasa kifuani huku vidole vyake vikiloa majimaji yanayotoka sehemu za siri kwangu. Basi alinichezea hadi nikalegea kama maiti anasubiri kuzikwa. Basi alishika muhogo wake na kuanza kuusugua juu ya kinena. Nikajihisi niko mbinguni kwa raha nilizokuwa nazipata. Kutokana na raha nilizokuwa nikizipata, nilitamani kulia kwa sauti, ila ndo hivyo tena, ishu ingeharibika. Akaanza kuingiza muhogo wake taratibu kinenani, nami sikuwa na hiana. Basi nilimwachia uwanja wake sasa ashindwe mwenyewe. Jamani, kale kamchezo ni katamu sana. Baba akanibinua tena na kuniweka pembe la ng'ombe na akaanza kufanya mambo yake. Alikuwa akishusha pumzi taratibu kwa utamu, huku akanibinua tena na kunikunja miguu yangu na kuiweka kichwani, huku akipiga nje ndani, nami sikumwangusha. Nilimzungushia kiuno kimadoido huku nikilalama kwa utamu na raha nilizokuwa nikizipata. Mpenzi mtazamaji, na huu ndo mwisho wetu wa stori yetu hii au sehemu ya tatu, lakini pia ndo mwanzo wa mwendelezo wa sehemu yetu ya nne. Usikose kupata mwendelezo wetu wa nne, usitoke hapo na kuletea. Na kama huja subscribe, yes, ukisubscribe pia gusa kengele hapo juu, utaweza kupata mwendelezo wetu wa nne pale tunapoweka, basi utapata notification na utaweza kufuatilia story yetu hii nzuri kabisa, kisa hichi cha kweli ambacho kiliweza kumkuta dada huyu ambaye afahamika kama Linda. Toka tujue vipi, kwa sababu walikuwa sebuleni, aidha labda walikamatwa, ya kuwaje, kitu gani ambacho kitachoendelea. Usisahau, langu jina naitwa Repo Mtei, niseme tu bye bye.